Mimi naitwa Joseph Wainaina Iraya, mzaliwa wa hapa kaunti ya Uasin Gishu, mkaaji wa hapa na mfanyabiashara na muadhiriwa wa 92, vita ya 92 na 97 na hata 207. Nafikiri baba yangu aliaga dunia sababu ya hiyo maneno ya 207. Sasa tuko hapa na niko hapa, niliona ile kitu iliandikwa jana na kukawa na watu walienda Nairobi wakasema shamba yao wamenyang'anywa mashamba na hiyo mashamba hawajarudi. Na mimi nataka kuongea na dunia, na Kenya mzima kuuliza. Ni mzuri vile Kinoti alisema na anafanya kazi yake, na hiyo ndio kazi yake, na atatusaidia sana kama atatupatia wenye walienda huko, sababu hii ni Kenya na wenye walikuwa huko wanaongea ukweli mtupu. Hatutaki hawa wajifiche, tunataka tuonane na hawa, sababu kama ni maneno ya Kiambaa, sisi ndio tulisika watu ya Kiambaa, tunajua watu ya Kiambaa ambayo wako na ambayo waliuza mashamba yao wakaenda, na tunataka hawa wenye walienda kuandikisha statement ati wamenyang'anywa mashamba na mashamba yao imekaliwa na watu wengine au na kabila ingine.
Okay, umeiona?
Hiyo ni kitu ya muhimu sana, hata sisi tungetaka kujua ni kina nani. Tukae na hawa na watu ya media, tuulizane maswali na hawa, mashamba yao iko wapi, iko wodi gani, ni namba ngapi, ni title deed namba ngapi, ndio tujue hata tunaweza kusaidia hawa kuliko vile wanaenda kusaidiwa huko, sababu sisi ndio wenye hapa na sisi ndio tuko hapa. Mimi baba yangu shamba yake ilichomwa na hiyo shamba bado iko na ingine tumeuza. Kitu ya muhimu si maneno ya kwenda kuandikisha statement. Kitu ya muhimu ni kujua shida ya hawa watu, kama mashamba yao kweli walinyang'anywa na ni namba ngapi na title deed yao iko wapi. Na tena ingine ya muhimu sana, si polisi au nani anaweza kusaidia hawa, ni sisi wenyewe jamii ambayo walipigana na tulisikizana na hawa na tukahurumiana na maneno ikakwisha. Mimi sikukuwa na kitu, mambo yangu, pesa yangu, vitu yangu ilichomwa na bado niko nimejenga nyumba nyingine saa hii. Sasa sitaki tena hiyo maneno ianze kulipuka, ile kazi nilifanya tena ifuatie hiyo maneno. Jameni, watuonee huruma, waache kuleta maneno ya siasa kwa maneno ya binadamu. Tuache kufanya msaha na maneno ya watu ya binadamu ya kaunti ya Uasin Gishu. Sisi tunasema kaunti ya Uasin Gishu tumesaliwa hapa na tunajua kila kona ya kaunti hii, isipokuwa nasikia ati iko mtu mmoja anaitwa Kihara na huyu anakaa hapa Langas, na kesi yake ilikuja hapa na tukafanya. Alikuwa ameuziwa eka 5 akaenda kuweka eka 7. Sasa eka 2 ikarudishwa na wasee, lakini sijapata mtu ambaye amesaidia sisi kusema shamba yangu ni hii, title deed ni hii, na mwenye amekalia ni Mkalenjin na nilifukuzwa hapa sababu ya vita. Hapo sijaona kama hiyo, lakini tunataka Mheshimiwa Kinoti ni mtu yetu, ni mtu ya kazi na anafanya kazi yake. Atusaidie hiyo watu wakuje hapa tuonane macho kwa macho, tuone shida yao iko wapi, hata sisi ndio tunaweza kusaidia hawa kuliko hawa wengine. Ya mwisho, kutoka 92 tumepata shida, 97 tumepata shida, 207 tumepata shida. Na hiyo shida yote tulipata maneno ya vita ililetwa sababu ya uchaguzi. Kila mwaka 5 ndio tulikuwa tunapigana hapa sababu ya uchaguzi. Na tuliamua na Wakalenjin wote hatutakubali kupigana, kuchomania manyumba, kudhulumiana sababu ya siasa. Na hiyo tukaweka kando. Saa hii au wakati huu kama iko mtu anatishwa na Mkikuyu na Mkalenjin, tunataka yeye atuambie ni nani ametisha yeye na anaitwa nani, sababu nchi hii huwezi kujificha.
Hata sisi ndio tunaweza kusaidia yeye kuliko vile anaenda kusaidiwa. Tujue hawa Wakalenjin wanatisha watu ni kina nani. Yes. Na mimi nakwambia sababu mimi nalalanga hapa, nakaanga hapa, naishi hapa, nafanya biashara hapa, sijaona kitu kama hiyo.